Kwa nini tunajidhalilisha majumbani kwa 50,000, 25,000? Na ile ni dhima, amana, unaenda pale kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hamna kitu ambacho hakina makubaliano. Wewe unanitaka mimi nikufundishe, mimi kwa mwezi ni 250,000, mimi kwa mwezi ni 300,000. Kwa nini makazini unapoajiriwa kwenye makampuni, ukienda na vyeti vyako, ukiambiwa mnakaa kwenye meza, si ndio? Kuna mkataba kama bwana, haya mimi nitakulipa 500,000, nitakuangalia juhudi yako ya kazi, nitakuongezea. Sasa sisi walimu, kwa nini tunakubali kudhalilika? Kwa hiyo hata sisi tusingekuwa tunadhalilika, lakini leo mimi nitasimama hivi, yule atasimama vingine, yule atasimama vingine. Ukipita unaambia wale pale wenye njaa, wale walimu wa madrasa, si unaona walivyokuwa na njaa, washakuja. Mwache tu, si siku mbili siku tatu, tayari tumeshajidhalilisha. Kwa jina naitwa Halima Ummu Murtadha, natokea Andalusia. Nimemwakilisha mkubwa wetu ambaye anaitwa Ukhti Khadija Alawi. Andalusia ni madrasa ambayo tuna branch ya Kariakoo na Upanga. Tunatoa mafunzo ya kufundisha ualimu wa nasari na kozi mbalimbali ya lugha kwenye Kiarabu, kwenye Kizungu na baking, mambo ya kufanya keki, biskuti, mambo ya makeup. Yote hii ilianzishwa na umoja. Andalusia iko pande mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake tumetumia fursa hii ili kuwawezesha watoto wa kike baada ya masomo yao au ambao waliokata masomo waweze kujua kazi za mikono. Na hapo hapo tunafundisha pia kozi ya kushona kwa ajili ya watoto wa kike, wakina mama wote. Kozi zetu zinakuwa zinaanza usubuhi. Alafu muda wa mchana saa 9 tuna madrasa pale ya watoto wadogo na mpaka watoto wa kiume ambayo tumetenga darasa lao maalum kuanzia miaka 12 kwenda juu. Madrasa yetu tunasomesha Quran, Islamic na Arabic. Kwa ajili tunaanza kuchukua watoto kuanzia miaka 3 kuendelea kwenda juu. Mpaka sasa hivi tuna madarasa 6 na tuna watoto 120. Na bado hapo alhamdulillah tuna waiting list ambayo kwanza tumepause kutokana na tunachotaka sisi kufikisha kwako uridhike na kile. Hatutaki kufanya biashara. Tunajenga brand yetu ambayo iwe na msimamo na iwe na malezi bora, ili tukitoa pale kitu tunajua kile kizazi kitaendelea na kuendelea zaidi na zaidi. Ndio maana tunachukua watoto kwa kiasi, uwezo wetu ambao tutaweza kuwapa elimu ambayo itaweza kujitosheleza. Ndugu zangu Waislamu, wakina mama, wadada, naomba nichukue fursa hii. Amri ya mkuu, tumefundishwa mkubwa wako anapokupa amri ni lazima uitii. Kwa hiyo na mimi kutokana na yeye kuwa na dharura akanipa amri, kwa hiyo mimi nachukua fursa hii ya kutii amri na kukumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nyinyi na kuwapa tips ambazo kidogo ziweze kutusaidia sisi na nyinyi pia na huko mbeleni. Kwanza kabisa, unapotaka kuwa unafanya kitu, inakubidi uwe na nia. Kitu kikubwa cha kwanza ni nia. Je, nia yako wewe unataka kuwa nini? Nia yako unataka kufanya nini? Uwe na muda wa kuzungumza na nafsi yako, ambao sasa hivi wanaita time me, muda wa kwako, sio pamoja na simu, sio pamoja na familia, sio pamoja na watoto, la, ni muda wako wewe kujitathmini. Je, mimi nilikuwa wapi? Nimefika wapi? Na naelekea wapi? Na nataka kuwa wapi? Hivi vitu hatuzingatii, na ndio maana tunakuja mwisho wa siku tuna fail. Kwa nini tuna fail? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajijua na hatujui malengo yetu ni nini tunachotaka sisi kukifanya. Tunabaki kuiga fulani kasoma hichi, ngojea na mimi nifanye, au fulani kafanya hivi na mimi nifanye. Sasa yale sio maisha ya fulani, haya ni maisha yako wewe.
Tulipata semina ya walimu kutoka Misri. Wanasema katika masomo yao nia ni kitu kikubwa. Unapoanza kuamka unatakiwa uanze kutia nia kuanzia pale. Kama wewe leo kila unachokifanya utakifanya kwa ajili ya Allah, kwa ajili sadaka yako, kwa sababu kesho tutaenda, utafanya mema hapa, utaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamwambia mimi siku fulani, muda fulani nilifanya kitu fulani. Sawa, umefanya kitu kizuri, lakini nia yako ilikuwa ni nini? Je, nia yako ilikuwa kuonyesha watu? Nia yako ilikuwa ni khalisatan lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa ajili ya kutaka tu fahari, kama mimi nimefika pale, nimeonekana, nitajulikana, nitafanya la. Kwa hiyo kwanza kabisa tuzungumze na nafsi zetu, tujielewe. Sio tupate cheti kama mimi nataka kuwa mwalimu niwe mwalimu, la. Mwanzo huku nyuma tulitoka, mashehe wetu, walimu wetu, wazazi wetu walianza na nini? Wino. Ukichovya wino ndio walikuwa wakiandika. Tukaja kwenye kalamu, kwenye peni, zikatoka zile taa za zamani kama mshumaa, sijui wanaita nini, alafu ikaja mishumaa. Baada ya hapo tumetoka hapo tumekuja kwenye mataa. Kwa hiyo na vile vile walimu ulianza kwenye chaki, kwenye kwanza wino, tukaja kwenye chaki. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomshushia Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, alimwambia iqra, kwanza nini? Soma. Baadaye hapo hapo akamwambia nini? Nun wal qalami. Kwa hiyo angeacha iqra tungekuwa tuna nini? Tunaimba tu, tunasoma tu. Lakini akasema nun wal qalam. Kwa hiyo hii kalamu ambayo ni thamani kubwa sana, ndio maana mpaka leo hii tukaona Qur'ani bado ipo, hadithi bado zipo, mashaikh wetu wote hawa waliotuachia nyuma, masail zote bado zipo. Kwa nini? Kutokana na ile kutunza ule uandikaji. Ndugu zangu, unapoamua kufanya kitu, kuwa na uthubutu wa kile kitu, jiamini. Kama mimi, wewe ndani yako, mimi siwezi kuwa wewe wala wewe huwezi kuwa mimi. Sawa? Kwa sababu kuna mengine mimi naweza, mengine siwezi. Yale niliyokuwa siwezi, wewe unaweza, ambayo wewe mimi ninayoweza, wewe huwezi. Kwa hiyo kwanza tujitathmini sisi wenyewe. Kwa sababu unapokuwa mwalimu ina maana ni amana kubwa kwako unaenda kuibeba kwa kumuongoza yule utakayempa elimu. Sasa hivi tuna mambo ya kuforward. Sawa, tunaforwardiwa zile message kama hivi vile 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 nini, audio zile, video zile. Sasa hii yote ni amana. Wewe unae forward, je, una uhakika na kile kitu au unabeba zile dhambi? Hatutaki sisi kusoma, tunaingia kwenye Google, kwenye YouTube. Hii yote, je, una uhakika yule YouTube au yule Google atakupa kile wewe unachokitaka? Ndio maana tukaambiwa tutafute elimu pole pole, tusitake kuchukua hapa hapa hapa. Jiangalie wewe, je, uko kwenye nini? Kwenye fiqh, kwenye hadith, kwenye Qur'an? Basi isome ile Qur'an, warattil alqur'ana tartila, isome Qur'an inavyotakiwa, tajwid, ahkam, tafsir. Kila utakapoenda wewe, kila semina utakuta mambo mapya, kila utakapoenda kusoma. Ndio maana tukaambiwa kusoma elimu haina mwisho. Sisi hapa tumekutana, tumepata mengine ambayo tulikuwa hatujui, mengine tumejua, lakini tumezalisha zaidi. Kesho utaenda semina nyingine, lile lile jambo linaenda linafafanuliwa zaidi. Kwa hiyo kwanza kabisa tujirekebisheni kwenye nia. Tuache mambo ya kuiga. Tusifanye mambo ya kuiga ya Mayahudi na Manaswara. Mimi wa kila siku nina msemo wangu ambayo mnasemaga kauli mbiu, tuishi dini inavyosema na tusiishi kimazoea wala mila. Qur'an imemaliza kila kitu, hadithi imemaliza kila kitu, na bado still mashehe wametusaidia zaidi na zaidi. Kwa hiyo elimu ni muhimu. Tumetoka kwenye Wino, tumetoka kwenye chaki, tumeingia kwenye malaptop sasa hivi tunaendelea mbele zaidi maprojectors na nini. Kwa hiyo haya mambo unaposema haina muhimu kusoma, haina muhimu kusoma, ile laptop utaweza kuitumiaje? Ile projector utaweza kuitumiaje? Sasa hivi hamna tena chaki, hamna tena markerboard. Markerboard zimekuja lakini nazo zitaondoka. Wale walimu waliokuja kutoka Misri kutupa sisi darsa, kila kitu chao waliokuwa wanatumia ni kwenye kompyuta na projector. Sasa leo huu utasema kama usisome, basi Mtume swalla salam angesema kama wanaume someni, wanawake msisome. Lakini kuna wanawake ambao waliokuwa maswahaba, waliokuwa wenye ilmu zaidi na zaidi na walisoma. Kutokana na nini? Sisi ndio walezi wa kina mama. Kama kuna ndugu yetu aliuliza kama mimi sijasoma nampa vipi? Kwa hiyo kama wewe hujasoma huwezi ukampa yule mtoto wako malezi. Ni lazima asome, wewe mwenyewe soma na yule mtoto wako apate malezi bora. Wewe, sisi wazazi ni mfano na kioo kwa jamii na watoto wetu. Ndio maana tukaambiwa madrasa inaanza nyumbani, na sote tunashirikiana, wazazi na walimu, sote tunashirikiana kwa pamoja kwa kulea watoto wetu. Tusifanye kazi kwa sababu ninapata mshahara mwisho wa mwezi. Tusifanye kazi kwa sababu umelazimishwa. Beba ni dhima kwako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeshakubali kuwa mwalimu, ina maana amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko juu yako. Kwa hiyo utakapoenda kinyume, kesho majukumu utaenda kuyabeba wewe. Yule uliomfundisha, ukitaka kumjua mwanafunzi huyu kasomeshwa na nani, basi utamjua kupitia mwalimu wake. Ukishamwona yule mwalimu na yule mwanafunzi, adabu zao zitakuwa zinaendana. Mwanafunzi anaiga, na sisi si ndio walimu, na sisi si ndio vioo. Kwa hiyo sisi tutakachowapa wao ndio wao watakachokileta mbele ya jamii. Na walimu, ndugu zangu, naomba tushirikiane. Wengi wetu walisoma kwenye madaris za kawaida. Hamna zamani ilikuwa cheti, hamna mambo ya certificate, hamna mambo haya, hamna mambo haya. Lakini wamezalisha vizazi bora, wametoa walimu bora. Sasa hivi dhama zinabadilika. Kwa hiyo tunatoka kule tunakuja kwenye vyeti. Sasa hivi kila utakapoenda unaulizwa cheti chako, ulipomaliza kusoma, CV yako, hichi chako, hichi chako. Kwa hiyo kama waliopita walioweza kusema kama ni muhimu kwetu sisi vyeti, na vyeti sio za vya semina peke yake, vyeti vya kusoma, vyeti vya kuelewa. Kuna semina na kuna kusoma. Kwa hiyo tujitahidini kusoma, kuendeleza dini, tusipeleke kwa mazoea au kwa mimi nimesikia kwa fulani, kwa hiyo mimi niifikishe hivi. La, tuchukue kile kilichokuwa kinafundishika darasani. Tunapoona tumekosea turekebishane. Tunapoona hatujui tuulize, tusiwe wajuaji tukakosa mbele tukakosa na nyuma. Kwa hiyo kujifunza ni mpaka mwisho wa kufa kwetu, tutaendelea kujifunza. Tukubali kujifunza, tujiekee nia zetu. Sisi ni bado wanafunzi na bado tunatafuta elimu, bado tunataka kuelimisha jamii. Kwa hiyo tupendane, tuonyeshane mahaba, tushikamane. Hii dini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe kashasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo sote ni kitu kimoja. Kwa nini sasa tubaguane? Kwa nini tuangalie huyu kanizidi au yule ni mzidi au hiyo ni kibri. Na mwenye ilmu hatakiwi kuwa na kibri wala ria. Mwenye ilmu ni mtu ambaye yuko na hikma na tawadhu. Kwa hiyo hata akisimama kuongea unamjua kama huyu mtu ni wa ilmu. Kwa hiyo tuchukue mifano ya mashehe wetu, tuchukue mifano ya maimamu zetu, tuchukue mifano ya masahaba yetu, tuchukue mifano ya mitume yetu sallallahu alaihi wasallam na wote waliopita. Inshallah, naomba nisiwachoshe. Kwa kumalizia, naomba kama hatujui tujuzane, tuzidi kutafuta elimu, tuwe wamoja, wala tusichukiane, tufanye kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usijidhalilishe kwa ajili ya elimu yako.
Waislamu tunadhalilika kwa sababu gani? Kesi nyingi tunazisikia, walimu wanaenda majumbani kusomesha watoto. Sawa, sisi tunapokea wanafunzi tunaambiwa alikuwa anasoma nyumbani, anafundishwa na mwalimu, sawa, lakini ukimsikiliza hana chochote. Na madrasa nyingi, madrasa kwa huku Tanzania, yani tunajua ni kwenda kusoma Qur'ani, alif ba tumemaliza. Lakini madrasa kuna fiqh, kuna sira, kuna tafsiri, kuna hadithi, hivi vyote hatufundishi sisi. Kuna Arabic hatufundishi. Hii lugha ambayo ndio itakayotufaa kesho akhera. Wengine ukiwaambia wanakuambia kwani wote walikuwa wanajua, tukienda huko huko ndio tutajua bwana, tutaongea huko huko. Hamna kitu kama hicho. Jiheshimu na kuwa proud of yourself. Kama mimi ni Muislamu, simama kwenye nguzo ya Uislamu, simama kwenye nguzo ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Somesha kile unachokijua, kile ulichokijua kuwa hujui, uliza au fatisha. Kwa nini tunajidhalilisha majumbani kwa 50,000, 25,000? Na ile ni dhima, amana, unaenda pale kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hamna kitu ambacho hakina makubaliano. Wewe unanitaka mimi nikufundishe, mimi kwa mwezi ni 250,000, mimi kwa mwezi ni 300,000. Kwa nini makazini unapoajiriwa kwenye makampuni, ukienda na vyeti vyako, ukiambiwa mnakaa kwenye meza, si ndio? Kuna mkataba kama bwana, haya mimi nitakulipa 500,000, nitakuangalia juhudi yako ya kazi, nitakuongezea. Sasa sisi walimu, kwa nini tunakubali kudhalilika? Utaenda pale utagonga, mimi bwana, nyinyi walimu mnapenda sana pesa, mnapenda sana. Sasa sisi walimu tunapenda pesa, si ndio? Basi tafuta elimu yako, kwa sababu sisi pia tunatumia pesa kutafuta elimu. Sisi pia tunatumia muda kutafuta elimu. Sisi pia tunaangalia, unafungua huku, unafungua huku, unachambua huku, umeshaumiza akili, ushatoa muda wako. Sasa wewe kwa ajili mimi nitakupa 50,000. Basi kwa sababu niko na dhiki, sijui shida, sijui. Ndio maana tunadhalilika. Watu waliokuwa matajiri ni Waislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu ndiyo iliyozalisha kila kitu. Na kila kitu. Hawa Wakristo wenyewe wametoka kwenye nini? Kwenye huhu. Sasa hivi wakfu zote, sasa hivi yani hasad kubwa, ugomvi mkubwa ni nini? Mali. Kwa sababu gani? Nia, nafsi zetu zimejaa, yani uchafu umejaa, dhana mbaya, yani kwa nini huyu apate? Kwa nini huyu apate? Kwa nini tunashindwa kuishi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha? Tukija tukirudi kwenye Qur'an, kwenye hadithi, kwenye sunna, basi fa wallahi hatuwezi kurudi nyuma, tutaenda mbele na tena tutaona maisha rahisi kwetu sisi, wala sio magumu. Kwa hiyo naomba nimalizie, walimu wa madrasa, tusiwe na tamaa za kijinga. Tusiwe na tamaa za kijinga, kuwa na msimamo wako. Elimu yako ni proud yako. Mimi najifakhirisha kwa sababu ya elimu yangu, yule anajifakhirisha kwa sababu ya cheo chake, yule anajifakhirisha kwa sababu yeye ni dokta, yule anajifakhirisha kwa sababu yeye ni hivi. Sasa wewe kwa nini hujifakhirishi na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Kwa nini unarudi nyuma, unajidhalilisha kwa 10,000, 25,000, unajidhalilisha kuchukua kusubiria foleni ya masaa kwa ajili ya kipande cha nyama? Wallahi tunapotea. Yani unajikaa masaa ile ile kipande cha nyama, ungejichanga, ungenunua nyama zaidi ya ile uliokuwa unapata pale. Ungekuwa na msimamo, mimi na mkataba wangu huu hapa, vyeti vyangu hivi hapa, unanitaka nikusomeshe, nitakusomesha, utaki basi. Kwa hiyo hata sisi tusingekuwa tunadhalilika. Lakini leo mimi nitasimama hivi, yule atasimama vingine, yule atasimama vingine. Ukipita unaambia wale pale wenye njaa, wale walimu wa madrasa, si unaona walivyokuwa na njaa, washakuja. Mwache tu, si siku mbili siku tatu, tayari tumeshajidhalilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuiweke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amewaheshimisha wenye elimu, amewaheshimisha maulama. Leo mashekhe wanalia, wanatufahamisha, wanatoa muda wao, sisi hatupo. Malezi ya watoto wanavaa nguo ambavyo sivyo, tunavaa usafi kwanza hatutaki, tunatathminiwa sisi kwa kuangaliwa pia. Wewe utamkuta shekhe, unaambiwa imamu yule shekhe, lakini angalia kanzu yake ilivyochoka. Kwa hiyo mtu anakwambia ni yule shekhe njaa.
Yule imam njaa, lakini kile kile kidogo tuweke kwenye usafi. Alislamu an-nadhafa, si ndio? Kwa hiyo nadhifu, sisi ni wasafi. Kwanza kabisa tujijengee usafi, tuje kwenye malezi ya watoto wetu, tuwavalishe, tuwaweke kwenye misingi ya dini, na wao ili huko mbeleni wanakoenda tuwasomeshe, tuwape elimu. Mtume kashasema itakuja zama, kila zama zinavyobadilika na sisi tubadilike, ila kwa kutumia nini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na sio kinyume cha hapo. Basi inshallah tutafika. Naomba mpaka hapa, kama nimewakosea au nimeongea chochote, naomba munisamehe kwa sababu mimi sijakamilika. Kwa hiyo inshallah karibuni sana Andalusia, nawakaribisha walimu kuja kuchukua ujuzi zaidi, kuja kujifundisha kazi za mikono ambazo zitakufaeni nyinyi, zitawafaa na vizazi vyenu, pasipo kuwa na kukaa kuomba omba omba omba, inakuwa haipendezi. Faya satir alhal la takshif ya Allah sitruka alladhi la yankashif fi dunya wal akhirah. Wal afwa minkum.